Chochote. Umemwona mwanaume mwenzio katoka, yule ndo mwanaume, sio wewe gumegume.
Najua maumivu ya mapenzi yanavyokuwa, na najua pole yangu haiwezi kusaidia kuondoa maumivu uliyokuwa nayo.
Na huwezi amini bro, yaani kaja naye mpaka nyumbani, wamelewa vibaya mno. Tina kanitamkia maneno machafu sana kaka, kiasi kwamba nimeshindwa kabisa kulala kwenye ile nyumba.
Ndoa unaitaka, uhuru unautaka. Chagua moja.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Shikamoo mama.
Marahaba za saizi.
Salama.
Samahani Kelvin, naomba tuongee. Mwanangu Kelvin, unajua kuna vitu vingine vinatokea hapa nyumbani, mimi mwenyewe naona aibu. Kuna muda najaribu kukutazama kama mtoto wangu, lakini moyo unaniuma. Nilitegemea baada ya yote haya utajisikia aibu. Unajua Kelvin, Mungu alikuwa na makusudio yake kusema mwanamme amtunze mwanamke, na ndio maana mwanamme akapewa misuli ya kufanya kazi na kupambana. Sasa ukitaka kuibadilisha hiyo, lazima matatizo yatokee. Wewe umekaa tu hapa, mwanamke ndo anafanya kila kitu. Unategemea ndoa yenu itakuwa salama kweli? Mwanamke yeyote yule anahisi kabeba mzigo mkubwa pale anaposaidia familia. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakuumbwa kwa ajili hiyo. Mwanamme anasikia sifa pale anapoihudumia familia yake, kwa sababu kaumbwa kwa ajili hiyo. Mwanangu, tafuta kazi. Thamani ya mwanamme ni kipato. Ukiwa na pesa, sio Tina tu, hata watu huko nje watakuheshimu. Utatuona sisi wabaya tu humu ndani, lakini hata kama lingemtokea mama yako asingekubali kuona mtoto wake wa kike anafanya kazi halafu anamhudumia mwanamme. Hivi hata kama Tina ni dada yako wewe, ungekubali achezewe mchezo huu? Mimi sikuchukii, bali sipendi wewe kumtegemea mwanangu. Utaniona mbaya tu, lakini kwa hilo sitokubali kabisa. Aidha utafute kazi, ubebe majukumu yako kama baba, au uachane na mwanangu uondoke humu ndani.
Oh.
Sawa mama, mimi nimekuelewa vizuri.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi,
Leo nimeongea kama mama, lakini kama hajanielewa, nitakuja kumuondoa na greda.
labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Naomba tuzungumze tafadhali.
Kelvin mume wangu, najua nimekukosea sana na ndio maana nahitaji kuongea na wewe. Siku ile nimerudi nyumbani asubuhi, sikuwa sehemu yoyote mbaya, lakini najua nilifanya kosa kwa sababu sikukupa taarifa. Siku ile kulikuwa na semina ambayo iliambatana wafanyabiashara kutoka Kenya na Tanzania. Na baada ya semina kuisha, tulialikwa kwenye pati. Pati iliisha usiku sana. Nilishindwa kuondoka muda ule kwa sababu ulikuwa ni usiku sana. Nikaenda kulala kwa rafiki yangu. Samahani mume wangu, sikukupa taarifa. Na yule mwanaume sio mwanaume wangu, ni mfanyabiashara mwenzangu tu. Usinifikirie vibaya, ni bahati mbaya.
Sawa.
Wewe tena umekuja kufuata nini Neli?
Sijaja kuomba msamaha kwa sababu kuomba msamaha kwa kosa ulilofanya makusudi ni unafiki. Unapaswa uelewe kitu kimoja, kuwa mimi ni binadamu, nina moyo, nina hisia kama wewe. Najisikia vibaya kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, nikiwa kama mwanaume, nilipaswa nikwambie nilichokuwa nakifikiria kuhusu wewe. Kama ingejenga au kubomoa ni sawa, lakini kikubwa ni mimi nimekwambia wewe. Sababu ya pili, naumia kwa sababu nimekuwa mnafiki kwako. Kile ambacho kinakuhusu nikashindwa kukueleza, lakini nikaweza kueleza watu wengine.
Umesema hujaja kuomba msamaha. Umekuja kufanya nini? Umekuja kunionyesha jinsi gani ulivyo mnyama, si ndio?
Na utamani sana msamaha Maya, lakini sifikiri kama unaweza kunipa. Hujui ni jinsi gani ninavyojisikia vibaya Maya, na kuona aibu mbele yako. Lakini nawezaje kuyabadilisha maneno ambayo nimeyatamka mimi mwenyewe?
Neli, naomba uondoke. Na kwenye kichwa chako futa kumbukumbu zote kumhusu Maya.
Najua nastahili yote hayo, lakini kama ukinipa nafasi moja, tunaweza kuyajenga upya.
Hivi unadhani naweza nikawa mjinga tena kwa mara ya pili? Ushajaribu kuvaa viatu vyangu ukaona saizi yake? Umenidanganya sana, umenichezea sana. Hivi wewe ndio ungekuwa ndo mimi yani, ungekuwa unajisikiaje? Nimekupa mapenzi, nimekupa pesa, nimekupa kila kitu. Kumbe nilivyokuwa napanga mipango ya maisha na wewe, ulikuwa unanichola tu. Umenipa darasa kubwa sana Neli. Sidhani kama nitakuja kufeli tena.
Maya, tafadhali naomba unisamehe.
Ulisema hujaja kuomba msamaha. Unaongea nini kuhusu msamaha? Toka nyumbani kwangu Neli.
Oh.
Toka nyumbani kwangu!
Taratibu Kipenzi usinipeleke puto, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi usinipeleke puto, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Niambie Shem.
Shafi, tunaweza kuzungumzia ndani?
Hata hapa panafaa tu. Tuzungumze.
Mbona hujiongezi Neli? Wewe ni mwanaume tena mtu mzima. Unafeli wapi?
Nilishakwambia unachokitaka kiwezekani.
Najua hauna mapenzi na Maya. Hofu yako ni nini sasa?
Lakini wewe ni rafiki yake.
Inabadilisha nini hapo? Hautaenda kumwambia kwamba nakutaka?
Unajua fika kuwa niko kwenye matatizo. Unataka kuniongezea mengine?
Kuwa na mimi sio kuyaongeza matatizo, ni kupunguza matatizo ulionayo. Najua umetoka kwa Maya kumwomba msamaha na amekufukuza. Na ndio maana nimekuja usiku huu kukupunguzia machungu ulionayo. Au unasemaje Handsome? Hapa nje kuna mbu wengi sana. Hebu twende tukazungumze.
Bibi, hapana.
Hakuna kibaya atakachokifanya Neli, sawa?
Tafadhali, hebu nisikilize bibi. Nisikilize basi. Bibi, nisikilize basi. Huyu mwanamke jaa huyu. Unataka unitafute lawama sasa.
Hello mama, niko da, bado natafuta kazi, hili jiji la mataa, shida tabu na maradhi. Hello mama, niko da, bado natafuta kazi, hili jiji la mataa, shida tabu na maradhi. Ah, sijasahau mama, kulinda mkono ni kila na kipofu, ndio wakosia kuishi na wanadamu ni kazi. Sijasahau mama, kulinda mkono ni kila na kipofu, ndio wakosia kuishi na wanadamu ni kazi. Jua kali najichanga, nachanga visenti kwa bidii, masimango nyingi lawama, imani naijenga sicho.
Zuu,
Abe mama.
siku ile ulifanya nini na Kelvin?
Siku gani mama?
Wewe usijizime data. Niambie, ulifanya nini na Kelvin?
Mama, sikufanya chochote.
Zuu, unataka kuwa msaliti? Tuliongea nini mimi na wewe? Eh? Unataka kuwa msaliti na kuuliza?
Hapana mama.
Una akili timamu wewe? Hujafanya chochote wewe?
Sikufanya chochote mama.
Zuu, usinifanye mimi sina akili. Na usinifanye mimi mtoto mdogo kama wewe. Hujafanya kitu gani? Wakati nakuona kabisa una mabadiliko kutokana wewe na Kelvin. Eh? Umebadilika kabisa, manake ukaribu wako na Kelvin umezidi. Halafu unasema eti hujafanya kitu. Kwani mimi sina akili? Unanigeuza mimi mtoto kama wewe? Kwa kila jambo linalotokea sasa hivi, wewe unamtetea Kelvin. Eh? Kila linalotokea wewe uko karibu na Kelvin. Wewe umefanya nini wewe?
Haki ya Mungu vile mama, sijafanya chochote na kaka. Ile siku naingia tu ndani, dada akatokea.
Ehe.
Ilikuwaje kuwaje mpaka hajakuona? Na kuuliza ilikuwa kuwaje mpaka hajakuona? Si unaona macho yake ya kiunafiki? Eh? Wewe mtoto ni muongo. Sema ukweli. Hey, Zu. Naona mimi hunijui vizuri. Nitakuchafua. Ongea ukweli.
Kaka alinificha chooni. Na alivyotoka tu dada, na mimi ndo nikatoka.
Sawa. Nitajua tu kama unachokiongea ni cha ukweli au ni cha uongo. Sasa nimeandaa mpango mwingine. Ukishindwa tu, kibarua chako kinaota nyasi. Yaani kwamba humu ndani utaondoka. Utake usitake.
Lakini mama, mi siwezi tena hayo mambo.
Wewe unatembea na Kelvin wewe? Sasa utafanya mpango wangu.
Hello?
Halo, mambo Amina.
Poa, mzima.
Mzima. Amina, naomba uje ofisini kwangu leo. Nimechanganyikiwa mwezio.
Kuna nini tena?
Naona kama ndoa yangu inataka kuvunjika vile. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa vibaya mno na sielewi.
Kimetokea nini kwani?
Si unakumbuka jana tulivyotolewa out na yule bwana?
Mhm.
Nimerudi nyumbani nimelewa, niko chakari. Narudi nyumbani naanza kuongea maneno ya hovyo. Huwezi kuamini. Yaani Kelvin nimemtolea maneno ya ajabu, maneno ya kalaha. Yaani hapa nilipo Amina, mimi mwenyewe najitathmini, ni mimi kweli? Yaani nimeharibu mwenzio Amina. Ndoa yangu naona ipo rehani.
Du, kwa hiyo Kelvin kachukua uamuzi gani baada ya kumfanyia kitendo kama hiko?
Hajaongea chochote mpaka sasa. Na hicho ndo kinachonipa wasiwasi mpaka sasa.
Basi sawa Tina, nitakuja ofisini kwako tuzungumze vizuri. Sawa?
Sawa.
Okay.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda.
Habari za asubuhi mume wangu.
Salama.
Naenda kazini. Lakini nakuahidi sitochelewa kurudi mume wangu. Nitajitahidi.
Sawa. Tina, leo mimi ninaondoka hapa nyumbani. Nafikiri ni vyema kama mwenyewe utakuwepo ili uweze kuhakikisha kila kitu chako. Pindi nitakapoondoka Kusiwe na shaka yoyote juu ya mali zako na usalama wake.
Unatoka kwenda katika mihangaiko yako au sijakuelewa hapo Kelvin?
Nahama, naondoka hapa nyumbani, sitakuwepo tena.
Kelvin, sijakuelewa.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.